Shalom, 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 kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyokuwa na leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mungu ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo, kuifikia saa hii na kuifikia dakika hii tukikuwa hai. Hatujawazidi wengine ambao wameshabadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ndugu, kuna marafiki hatukuwa tunataka watu wache, lakini tungependa tubakie pamoja nao, lakini hakuwezekana. Na ndio maana mimi na wewe ambao tungali tunapumua, basi tumwambie Mungu asante na tuende kusikiliza ujumbe wake, ili nasi turekebishe maisha yetu, ili na siku moja tutakapokwenda kwake tuende tukikuwa tunastahili. Na ndio maana mtoto wa Mungu, basi bila kuangalia, usiangalie cheo uko nacho, usiangalie jinsi ulivyo, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, twende tuungane, tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante kwa uhai, asante kwa tuko hivi tulivyo, ni kwa neema na fadhili za upendo wako. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, hatuna budi ya kusema asante. Baba, tukubalie tuseme asante tena, asante kwa mapenzi yako, asante kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo, asante kwa kutuwezesha kuwa hivi tulivyo, maana tuna ujanja tulitumia, wala sio fedha tungetumia, wala sio elimu, wala sio cheo tungetumia ili tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu. Unatuwazia mema Baba, tunakutukuza. Basi uongezeke nasi tupungue. Ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako ni mtakatifu. Baba, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Adonai Eshidai, wewe ni Shalome, wewe ni Yawe, Mungu sio badilika. Wewe peke yako unatawala mbinguni, duniani na chini ya dunia. Tunakutukuza Jehova, tunakutukuza Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo, asante kwa pambazuko za leo, asante kwa jioni ya leo, asante kwa mchana wa leo, asante kwa asubuhi ya leo. Asante Baba. Tukubalie basi tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo. Tunajitambua tukiomba rehema, tunajitambua wenye dhambi, tunaishi katika ulimwenguni umekuwa Sodoma na Gomora, tunakanyaga ulimwenguni ambao umejaa uovu. Tunaomba rehema, tuoshe, tutakase. Unayafahamu mawazo yetu na fikiria zetu, unafahamu tunavyolala na jinsi tunavyoamuka, unafahamu matendo tunayoyatenda, unafahamu huduma uliyoziweka ndani yetu. Angalia kama tumeajibika, kama umetaka tuwajibike, kama umekusudia tuwajibike, mara ambapo Bwana tuwajibika kama ulivyokusudia tuwajibike. Tufinyange, tuoshe, tutagase, tagasa mawazo yetu, fikiria zetu, tagasa mioyo yetu, ifue kama mfuaji anavyofua nguo akihakikisha imekuwa nyeupe. Na sisi tunasema tufue, Tutakase, tufinyange, fua mioyo yetu Bwana Yesu, tuweze kupata kibali mbele zako, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele ya uso wako. Nasi tunaomba Baba, ili maombi yetu asigeuke kuwa kelele, lakini aweze kuwa kama ubane mbele ya uso wako Bwana Yesu. Asante kwa kibali, asante kwa damu yako ya thamani, asante Bwana Yesu. Na ndio maana basi ninaomba mjaze msikilizaji wangu Roho Mtakatifu, fungua moyo wake ili ujumbe wale uweze kumsaidia kwa kwenda kutengeneza maisha wakati ambaye anabakiza kuisha pa ugeneni. Naomba Roho Mtakatifu amupe kuelewa ujumbe wako, fungua moyo wake. Asante Roho Mtakatifu. Basi karibu Roho wa Mungu, nijaze maarifa, nijaze hekima. Karibu Roho wa Mungu, unileweshe, nipe ninene kama utakavyo, nyunyuzia midomo yangu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu rafiki, karibu rafiki, karibu niongoze na uniwezeshe, karibu mwalimu, karibu, karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu. Karibu zungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Karibu nitumie kama chombo. Karibu unipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Basi kwa Yesu iko mahali hapa na Ibilisi anakimbia, na ndio maana muda na saa hii nami ninaamuru Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali alipo, kwa kuwa kuanzia muda na saa hii, kuanzia saa hii na dakika hii na sekunda hii, mamlaka yake yote ribasakata, ribasakata, amefungwa, ribasakata, ribasakata, upitia jina lililo juu ya majina yote, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, ribovosika, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu kwa uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu na kuja usema na mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe wa leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaamini kwamba juzi nilikuwa naongelea juu ya kusema maana yake tusidanganyike, asikuwe mtu yoyote na atakapoweza kutudanganya. Ikiwa tunausikiliza ujumbe wa Mungu lakini hatuutekeleze, inakuwa ni bure. Ninarudilia tena, nisidanganyike, usidanganyike. Ikiwa mimi na wewe tunasikiliza ujumbe wa Baba, ujumbe wa Mungu, lakini hatuutekeleze katika matendo, inakuwa ni bure. Ikiwa wewe ulikuwa hivyo, basi kubali kubadilika. Unaosikia ujumbe wa Mungu ufanyizie kazi, ufanyizie kazi wakati ungali na muda wa kuweza kuifanyizia kazi, kabla muda wetu haujamalizika, kabla muda wako haujamalizika. Maana ikiwa wakusikiliza kama anapita kwenye sikio ya kushoto, ya kulia anatokea kushoto, basi kubali kubadilika. Ninaposema ujumbe huu nikatafakari, je, na upeleka katika matendo hiki Baba ambacho amesema katika neno lake, niko nakitimiza, niko nakifanya? Lakini tunasikiliza tu kawaida, au tunangojea tu tupokee uponyaji, mambo mengine hatufikirie. Lakini mimi kila mara naukumbusha, tekeleza ujumbe unaousikia, utakapoweza kuokoa, utakapoweza kusaidia wakati wa taabu, utakapoweza kuwezesha kuvuka na kuweza upata kibali cha kurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi karibuni tena katika ujumbe wa leo, tunapoambiwa kwamba sisi ni wapitaji hapa ulimwenguni, na katika kipindi hiki cha Kwaresma, ili uweze kumsogelea zaidi Mungu na kutafuta uso wa Mungu zaidi. Neno la Mungu inatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 6, ninasoma mstari wa 12 tu, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Nami nani ajuaye yamfayo mtu katika maisha haya mafupi yasiyo na faida, maisha ambayo hupita kama kivuli. Nani duniani ajuaye yatakayomupata mtu baada ya kufa? Ninarudilia tena. Nani ajuaye yamfayo mtu katika maisha haya mafupi yasiyo na faida? Maisha ambayo hupita kama kimvuli. Nani duniani ajuaye yatakayomupata mtu baada ya kufa? Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari mfupi wa neno hili. Maana nilisema kwamba nilikuwa naongelea juu ya jana, tunaposikia ujumbe ni lazima tuufanyizie kazi, ni lazima tuupeleke katika matendo. Leo tunaambiwa kwamba ni nani anayejua binadamu amfaye katika maisha haya mafupi? Maana tuna maisha mafupi. Nataka uelewe neno ufupi, maisha haya mafupi tunayoyaishi hapa ulimwenguni. Mtoto wa Mungu, kama ukitafakari, kama nikitafakari nina maisha mafupi, nitaishi kwa unyenyekevu, sitajivunia uheshimiwa niko nao. Ninazungumza na mheshimiwa fulani ambaye bado angali na majivuno. Nazungumza na mtu yoyote ambaye ana majivuno kwa sababu ya utajiri, kwa sababu ya mali zake, kwa sababu ya cheo uko nacho, mamlaka uko nayo. Leo ujumbe unakuja kusaidia ili uweze kuanza kunyenyekea na kuwa mpole na kujua kwamba mimi na wewe tuna maisha mafupi katika ulimwenguni wetu, siku zetu zimehesabiwa. Mungu aliumba binadamu akimuhesabia na siku atakapoweza kuishi katika ulimwengu huu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ujumbe huu hauje kwa bure, lakini unakuja usaidia watu wale ambao wataupuruza, watakapouchukua utawasaidia katika kubadilika, kubadilisha miendo, kubadilisha maisha, kubadilisha maisha. Leo mara nyingi Ibilisi anatufanya kama wapumbavu, anatufanya vipofu, hatuone kama tunapita, hatujui kama mbele zetu kuna mauti. Tunafikiria kwamba tunaendelea, maisha naendelea, maisha matama naendelea, na ndio maana tuogope uovu. Uzinzi unaendelea kusonga mbele, unaendelea kufanya uzinzi, unaona ni kawaida. Mbona naendelea kuishi? Mbona Mungu anizibu? Mbona ninaendelea kufanya maovu? Naendelea kula rushwa, naendelea kuiba, naendelea kuwasingizia wengine, naendelea kukua na kiburi changu na wivu na jaruzi, ushirikina siache, naendelea tu. Mbona naishi? Mbona ambaye ananiangalia na muondoa? Nina mamlaka ya kumuondoa. Wengi wamekuwa kama ni tumungu tudogo tudogo, lakini wakasahau kwamba hayo yote yanayofanyika Mungu anayaona, anatendeka akiyaona, anaendelea kuhesabu, anaendelea kuandika. Leo ukasikie wewe baba, ikiwa ulikuwa unapendezwa na ushirikina, ikiwa ulikuwa unapendezwa na uzinzi na usharati, angalia mke wako umemuacha wa ndoa, angalia mume wako wa ndoa unamuacha, unaenda unamsaliti, unaenda mahali ambapo unalala na wanawake wengine, wanaume wengine. Leo ukaweza kubadilika kabla muda wako hujamalizika, maana maandiko yamesema kwamba nani ajuaye yamfayo mtu katika maisha haya mafupi yasiyo na faida, yasiyo na faida, maisha ya mafupi, maisha ambayo tunaishi hapa ugeneni, hapa tuko safarini. Uweze kuachana na kuiba, anza kuchapa kazi, anza kufanya kazi. Ni heri uende kubeba mizigo ya wengine, ni heri uende kutumikia wengine upate chakula cha siku. Maana hata maandiko yanatuambia kwamba katika Injili ya Mathayo ile sura ya 6, ukisoma ule mstari ule, ukisoma ule, ukiendelea kusoma pale mstari wa 30 na kuendelea, ambapo 31 na kuendelea, unaona kama Yesu anaendelea kutuendeleza, anatuambia kwamba tusifanyeje, tusiweke, tusifikirie juu tutakula nini, tutakunywa nini, au tutakula nini, tutakunywa nini. Soma Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza 31, endelea 34, Utaona kwamba Mungu anatuelekeza kwamba tuufutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Leo niko nafutafuta nini katika duniani hii? Nafutafuta kuwa tajiri wa kwanza. Nafutafuta kuwa nini? Kuwa mheshimiwa wa kwanza, niheshimike, waniishi mheshimiwa. Heshimiwa bila Mungu ni bure, ni bure. Na ndio maana mimi na wewe, ikiwa ni mtumishi wa Mungu, chapa kazi kwa unyenyekevu. Usiangalie, usije ukajivunia karama, usije ukajivunia kipawa Mungu alichoukabidhi na ugeuza fikia kwamba ni chako. Amekupa ili uweze kujenga kanisa ambaye iko safarini, ambayo iko safarini kwa kusaidiana. Maandiko yanasema waliokomaa na wasaidie wadhaifu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa, kwa kuwa kila mmoja. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba nani dunia ajuaye yatakayomupata mtu baada ya kufa? Ni swala ambayo ameuliza, lakini maandiko matakatifu yanatuambia kwamba baada ya kufa kuna hukumu, kuna hukumu. Atakapompata basi binadamu, kila binadamu atasimama. Maandiko yanasema kila binadamu atasimama mbele ya kiti cha hukumu ili aweze kutoa hoja kwa yale ambayo ameyafanya, ameishi angana naishi katika ulimwenguni huu, kama ni mabaya au kama ni mema, na kila mmoja atavuna kulingana yale ambaye amepanda, kulingana na mbegu ambazo amepanda. Kama umepanda katika uzinzi, kama umepanda katika usharati, kama umepanda katika wizi, katika ushirikina, katika uganga wa kienyeji, katika wizi, katika uongo, katika uwaji, ubaguzi, na utavuna mahali hapo, utavuna mahali hapo mauti. Na kama umepanda katika unyenyekevu, ujasiri, moyo wa huruma, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kumpenda Mungu, moyo wa kujiachilia, moyo wa utii, na utavuna mema, na mema ni uhai wa milele, uhai wa kudumu, maana utakaribishwa kuweza kuishi pamoja na Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sijui kama wewe unafurahi ili uweze kukaribisha kuishi pamoja na Mwenyezi Mungu. Kuna Zaburi ninaipenda, Zaburi ya 27 ambayo naipenda sana, ambayo inasema neno moja ninalolitafuta kwa Bwana na ndilo nitazidi kutafuta. Ni mstari wa 4, nasema jambo moja nimemuomba Mwenyezi Mungu, nalo ndilo ninalolitafuta, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Mwenyezi Mungu siku zote za maisha yangu, niuone uzuri wake Mwenyezi Mungu na kutafuta maongozi yake hekaluni mwake. Haleluya. Hii ni zaburi ambaye nina kila mara ninaitafakari, maana neno moja inayotakiwa tukae nyumbani kwa Mwenyezi Mungu, nyumbani kwa Baba. Haleluya. Na ndio maana ndugu zangu wakaka na wadada, leo naomba uchukue maamuzo, na kipindi hiki ni kipindi cha Kwaresma. Kubali usaidike, kubali kuomba msaada mara ambapo imeshindikana. Omba watumishi wa Mungu wakusaidie. Ni kweli inawezekana umevaa roho ya uzinzi, inakuwa roho imeandamana na wewe na imeharibu maisha yako. Umevaa roho ya wizi, imeandamana na wewe, imeharibu maisha yako. Omba msaada. Mungu ni mwaminifu, atakutengeneza, atakusaidia, akutoe katika hali hiyo. Roho ya ulevi, lakini hutaki kuomba msaada, unaendelea kulewa na mambo yanaharibika, maisha yake yameharibika, ndoa yake inakwenda kuvunjika, watoto wanalia, familia inatawanyika kwa sababu ya ulevi, kwa sababu hausikie ushauri. Leo ningekwambia kwamba ingekuwa heri ungekubali kusikia ushauri. Haleluya, na maisha yake yatabadilika. Maana ukimkubali Kristo, ukikubali kumrudilia, naye atakurudilia. Maana akikurudilia, atanyosha njia zako, atanyosha maisha yako, maisha yake ataenda kubadilika. Utakuwa sio kama alivyokuwa. Anabadilisha familia yake, inabadilika, elimu yake inabadilika, na unalolifanya lote inaenda kubadilika. Unakubali kumpa nafasi Yesu wa Nazareti, unakubali mtoto wa Mungu, au unakubali kubakia kuwa mlevi?
Wengine wanalewa, wanaenda kujitapikia, wanaenda wanajitapikia, wanajikojolea. Wengine wanafunguza, wanapiga hodi katika manyumba sio yao kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya ulevi. Roho ya ulevi nakubali leo ife. Unamwambia Mungu, nataka roho ambaye inanizuru ya ulevi ife, roho ya kuvuta bangi, uvutaji wa kutumia madawa ya kulevesha, unakubali ife. Unaona ni kawaida, unaona unafurahia, lakini unasababu. Leo nakushauria mtoto wa Mungu, anza utengeneza maisha. Anza utengeneza maisha, kubali kuungana na Kristu, tengeneza muda ambao unabakiza kuishi, umwambie Yesu, nataka muda wote ninaobakiza kuishi niishi maisha yaliyo mema, anayokupendeza, nibadilishe, nisaidie, naye atakusaidia. Tafuta watumishi wa Mungu, watakusaidia, watakuelekeza ili utoe katika ile hali ambayo imeandamana na wewe. Hiyo roho ambayo imeandamana na wewe, umeacha kuoa, lakini uzinzi usiku na mchana ni uzinzi, usiku na mchana. Tawala, omba msaada wakusaidie, hiyo roho ikafe, hiyo roho ikafe. Maisha yako yameharibika, maisha yako haujui unaelekea wapi, haujui. Umekuwa chombo tu cha uzinzi, umekuwa mtumwa wa uzinzi, mtumwa wa usharati. Leo tunaambiwa tukubali kubadilika. Yesu anatungojea katika hii Kwaresma. Ndugu zangu, wakaka na wadada, angalia mahali ambapo kuna shida, mwambie Yesu, nisaidie. Nilisema mama, mimi mwenyewe siwezi. Maana ambapo ninaona siwezi, ninapiga kelele, ninasema Yesu wa Nazareti, ulisema ninapochoka nikuite, ninapoona siwezi nikuite, naomba nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mara ngapi umemwita kusaidia mtoto wa Mungu? Mara ngapi unamwambia Yesu nisaidie, hapa siwezi, siwezi. Umezoea kula rushwa, unaona kwamba unafurahia. Mara ngapi unamwambia Yesu, naomba niache kula rushwa, nitosheshwe na mshahara wangu? Inawezekana we ni polisi, inawezekana we ni mwanajeshi. Kila mmoja apendezwe na ufanye kazi kama mwanajeshi wa mbinguni. Malaika wanafanya kazi kwa utii, wakimtii Mwenyezi Mungu, wakiogopa. Na wewe unawezekana. Wengi ni mapolisi, mnapokuwa njiani msiwazuru wa binadamu wanyonge wadogo wadogo, kwa kuwakandamiza, hawana cha kutoa na wenyewe ujue hawana cha kutoa ili, lakini tosheshwe na mshahara. Fanya kazi kwa uaminifu na kunyenyekevu, bila kuwa na kutegemea rushwa, na kutegemea rushwa. Uwe kama polisi wa mbinguni, malaika wa mbinguni ambaye anapendezwa na Mwenyezi Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristu. Kila mmoja ulichopewa, chapa kazi. Ikiwa ni daktari, chapa kazi bila kuwa na ubaguzi, bila kubagua huyu akama megenge yule maskini, ni lazima nianze ule mheshimiwa. Angalia, bila kuwa na ubaguzi. Mungu hajatubagua. Mungu ndiye amekupa hiyo elimu ukakuwa daktari. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa askari. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa polisi. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa rais. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa mkurugenzi mkuu. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa mkuu wa Ulaya. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa mkuu. Mungu ndiye amekuwezesha ukakuwa mtumishi wake. Basi endelea kumsikiliza, endelea kutenda mema, kila mmoja katika utumishi ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu, na ndipo tutakuwa na amani, na ndipo hatutakuwa na hofu. Maana yake tutasema nikifa ni Bwana, nikiishi ni Bwana, bila kuishi maisha ya hofu, bila kuogopa, maana tukijua kwamba hapa tulipo haikuwepo wengine. Mimi na wewe ni wasafiri, tuko tunasafiri, tuko tunasafiri, na ndio maana tunaitwa kutenda mema. Mwambie kaka na dada, mahali ulipo, shauriana, shauriana, munaongea mambo mengine, lakini kunafanya na nini? Yesu wa msalaba julikane, Yesu wa Nazareti julikane. Kaka na dada, kunafanya nini? Mimi na wewe tuko tunafanya nini nyakati hizi ambazo ulimwengu una changamoto? Tangaza kama Yesu anaishi, tangaza Yesu ndiye aliyo na amani, tangaza Yesu anaweza kubadili ulimwengu, tangaza Yesu ambaye ndiye mkombozi anaweza kutusaidia.
Msaada wetu, Zaburi ya 121 nasema, natazama juko milimani, msaada wangu natoka wapi? Msaada wangu natoka kwa Mungu aliyeumba mbingu na dunia, aliyoziumba mbingu na dunia, aliyeumba vinavyoonekana na visioonekana. Zaburi ya 24 nasema, mbingu na duniani na vilimo vyote ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini unakuwa na hofu na woga? Na ndio maana tutafute kwanza ufalme wa Mwenyezi Mungu na haki yake, na mengine yote tutazidishiwa. Mtoto wa Mungu, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kufufuka katika yale ambayo yamekuwa yametufunga, mambo ya kutufunga. Na tenga muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Tenga muda maalumu, usikuwa kupitisha pitisha. Tenga muda maalumu wa kuombea huduma. Tenga muda maalumu ya kuombea kazi unayoifanya. Ikabisa Mwenyezi Mungu, kabisa kompani yako Mungu, kabisa watoto wako Mungu, kabisa huduma yako Mwenyezi Mungu, kabisa kila unaolifanya Mwenyezi Mungu akatawale. Na mengine tutazidishiwa, na mengine tutazidishiwa. Na tuliitiwa mwezi huyu katika muda wa kufunga, tuende kutafakari, kufanya matendo mema, lakini tusisahau kuiunga Injili. Ndugu zangu, hujaelewa. Kama ukielewa kazi ya Injili, utaweza kuiunga neema, utaiunga mkono, utapenda Injili songe mbele, utapenda Injili endelee, ili watu waendelee kukombolewa, waendelee kuanza upya, waendelee kuelewa habari njema na kubadilika, ili siku moja muda wetu tunapomalizika, tunapokwenda kutoa hoja, nitafurahi kwamba kwa wale waliosikia ujumbe na wakauweka moyoni, wakatenda matendo mema na wakikuwa mahali mbele za Mwenyezi Mungu, itakuwa furaha kubwa tena kwangu. Na nitasema kwamba muda wangu ambao nimetumika, muda huduma nikifanya huduma haukwenda bure. Nitapotazama nikiona wamesimama wamevikwa nguo nyeupe bako mbele za Mwenyezi Mungu. Kaka na dada, na ndio maana tusichoke, unga mkono Injili, unga mkono kanisa, ingawa safarini hapa duniani, na wanaounga mkono shetani wanamuunga mkono. Basi haya machache kaenda ndani ya mioyo yetu. Mungu awabariki, Mungu awajalie neema, awasaidie kwenda kutafakari ujumbe huu, saidia wengine kupokea ujumbe huu kupitia njia ya Facebook. Tuma kwenye Facebook, Instagram au katika njia za WhatsApp ili waweze watu wengine waweze kupata na faida. Basi kama nilivyosema, kwa wale wanahitaji kuongozwa katika sala za ufunguliwa, kuelekeza na ushauri, na hasa Jumatatu, kila mara Jumatatu unaweza kutuma message au muda wote, nami naandaa muda na kuangalia tuweze kuzungumza, niangalie kama kulingana na message yako au hitaji yako, na niruhusu kuona kwamba ni lazima nizungumze na wewe, ni lazima basi nitenge muda na tena niombe pamoja na wewe. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, tuendelee kuombeana. Basi tunaenda kufunga huduma yeye na sala. Mwambie kwa kuwa Yesu aliyokulipia gharama. Usiangalie matatizo uko nayo ni milima, magonjwa uko nayo unaona ni milima, lakini Yesu anaweza kufinyanga muda na saa hii. Inawezekana umemaliza muda mrefu hospitalini, unaamini kama leo Yesu ayekugusa unatoka mahali hapo, unaondoka tena. Unaamini magonjwa ambayo yameandamana na wewe, hata madaktari wamefanya na kila aina, lakini ameshindikana. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, ameshindikana, lakini kuna mmoja ambaye anaweza kusaidia, kuna mmoja ambaye anaweza kuponya, ni Yesu wa Nazareti. Mkubali, mwambie Yesu, niguse na nitakuwa salama. Ni huyu ambaye azichukua dhambi zetu. Tunaenda kuomba.
Kwa uchungu
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante. Asante kwa ajili ya neno lako ambaye tenda ufungua mioyo ya watoto wako wa kiume na kike. Asante kwa ujumbe wa leo. Asante Baba, maana unaposema kwamba
Nitakulipa nini?
unaotukumbusha kama hapa tunapoishi ni tuna maisha mafupi, lakini unataka tuende kutengeneza kutoka katika maisha mafupi Kwenda katika maisha ya kudumu, maisha ya milele. Asante Jehova Jire, ninaamini kama ujumbe huu utasaidia watoto wako wa kiume na kike kwenda utengeneza maisha yao. Na muda na saa basi nikubalie nikuletee wagonjwa ambao ni wagonjwa kabisa, lakini wanakutegemea, wanaamini Yesu naponya, kwa neno lako naponya. Na muda na saa hii najua unaenda kuponya, maana sio siku ya leo umeponya, uliendelea kuponya kama ulivyoponya zamani, na leo unaponya. Ulivyokuwa pamoja na mitume uliponya, ulivyotembea pamoja na manabii uliponya, na leo unaenda kuponya kwa ajili ya neno lako, unaenda kugusa. Na ndio maana ninasema Bwana Yesu, tazama mtoto wako wa kiume na kike, bila kuangalia, ambaye ameinua mkono wake, amegusa mahali ambapo anaumia, ama ameweka mkono kifuani, atikisike mwili mzima, ni maumivu, yuko hospitalini, yupo nyumbani, madawa ametumia lakini imeshindikana, na kila ameenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini ameona imeshindikana, wanasema ngoje tu mauti, wangoje tu akate roho. Lakini Bwana Yesu, maana ambapo nasema kwamba impossible is possible, maana ambapo nasema kwamba haiwezekane tena, hakuna msaada tena, na ndipo msaada unaonekana, na ndipo msaada unaonekana. Na ndio maana ninakuita Bwana Yesu, achilia damu yako, lisakarabasika lisakarabasika likandarabasaka ribabababasika likandarabasika likasakarabasaka robosakandarabasika. Katika jina la Yesu ninaachilia damu ya Yesu juu ya kivimbe chako tumboni, juu ya kivimbe chako, juu ya mguu. Ninaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu juu ya kivimbe ndani ya jicho lako, naachilia damu ya Yesu mahali ambapo mbavu iko zinawasha, unasikia zinawasha, ninaachilia hiyo damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inafuta, inarekebisha walio katika koma, muda na saa watikisike, wako hospitalini. Naomba Bwana Yesu hiyo damu ikanene mema, ikanene uzima, maana ni damu ya uzima, si damu ya mnyama, si damu ya ng'ombe, si damu ya mbuzi, lakini naita damu ya mkombozi. Rabasaka rikarabasaka ribobobobobosaka rikatarabasaka. Hiyo damu yako Bwana Yesu, hiyo damu yako inayojaa huruma, hiyo damu yako inayoponya, inaponya roho, inaponya mwili, inaponya roho, inaponya mwili. Endelea kuita mtoto wa Mungu. Kuna damu ya Yesu kinatiririka, kuna damu ya Yesu kinadondoka, kuna mbao muda na saa hii. Hii ndiyo siku yako baba, hiyo ndiyo siku yako mama, hiyo ndiyo siku yako mtoto, maana baba iko umeteseka, kwa damu ya Yesu inaponya. Hiyo damu ya Yesu haidondoke kwa bure, inaendelea kuponya, inaondoa vivimbe, vivimbe vya tumbo, vya magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mapepo ambaye alikuwa anakusumbua kila muda nakusumbua. Katika muda na saa hii nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napiga kile naondoke. Rabasika rabasaka, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasema natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uhuru, natangaza uhuru ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti aliyo na uzima kuanzia muda na saa hii. Asante Bwana Yesu. Nyosha mishipa, unganisha mifupa, waliofanya operation, waliofanya ajali, unganisha Bwana Yesu, unganisha baba huyo, mfinyange mama huyo, wafinyange Bwana upya, ambapo ilikuwa nasema inakwisha, lakini natangaza uzima kwako, kuna uzima, ikuwe nuru. Asante Bwana Yesu. Magonjwa ya kansa, magonjwa ya mifafa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, Bwana Yesu endelea kugusa waliokutegemea, waliokutumaini, walioamini kama unaponya, endelea kuponya. Na leo wakaone unaponya, wakaone unaponya. Yule mama alikungojea, aliyokuwa anatoka damu, alikungojea mbele ya kisima miaka 12. Ulipofika Bwana Yesu, ulipofika Bwana Yesu, ilikuwa ni hiyo siku yake, ilikuwa ni siku yake ya kuweza kufutika machozi. Na huyo mama leo, na huyo baba leo, ilikuwa Siku yake ya kuweza kufurahia, ya kuweza kufutika machozi katika jina la Yesu. Vivimbe vinatoweka, haijalishi ni vivimbe vinatokana na ushirikina, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nateketeza misingi, vikuta vinaanguka, kuta zinaanguka. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima leo, natangaza uzima ndani yako baba, ndani yako mama, ndani ya mtoto huyo. Robo saka, robo saka, riba saka, riko robo saka, riba sika torobosika, riba saka ndarabasiki, riba saka ndarabosoko robosika, rishandarabasaka. Uzima, pokea uzima, pokea uzima ndani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, tawala watoto wako, tawala viongozi, wape hekima ya kuongoza na kusimamia wengine. Tawala Bwana Yesu, tupe amani, amani katika familia zetu, amani ndani ya familia, amani ndani ya watoto wako wa kiume na kike. Anahitaji amani shuleni, anahitaji amani kazini, mupe amani, mupe uelewano, ondoa vurugu, ondoa kelele katika jina lako Bwana Yesu, maana kelele inatoka kwa Ibilisi. Leta utulivu na ulete amani na ulete furaha. Asante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kazi. Mungu haujashindwa, kazi zote ni zako, wawezeshe wapate kazi kupitia jina lako Bwana Yesu. Wasaidie Bwana, wanahitaji usonga mbele, wanahitaji kuwa kiroho, wafungulie njia, wape, welekeze na uendee kuwa kiroho kwa uwezo na mamlaka yako, jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, asante Mungu. Tunaomba amani ya ulimwenguni, tunaombea mataifa yaliyo na vita. Mungu, wewe ni Mungu wa amani. Ni kweli tunajua nyakati ulizisema, ulisema lazima mavita yatakuwepo Bwana, lakini tazama watoto wako wanalia. Angalia ulimwenguni umekuwa changamoto. Angalia Bwana Yesu, angalia mahali popote njaa imeandama, njaa imefika katika mataifa na mataifa. Mungu, na atakapotusaidia, usipokuona huruma, ona huruma Bwana Yesu, utupe amani. Amani ikipatikana, Yesu tatutunza, Yesu tatulisha, Yesu tatuvalisha, Yesu tatufuta machozi. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Tunaomba kwa machache, unajibu kwa wingi. Usiwasahau wajazito. Ninaendelea kugusa tumbo za wajazito, nagusa muda na saa hivi. Gusa Bwana Yesu, gusa viumbe vilivyo ndani yao, gusa na wenyewe waweze kujifungua salama. Asante Bwana Yesu, in Jesus Christ ninaomba na kuamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe hata ushangae, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Tuendelee kuombeana na tuendelee kumtangaza Yesu, tuungane kuihubiri Injili na kusambaza ujumbe wa Kristo, maana sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya Yesu aongezeke na situpungue. Na tuzidi tena kuombeana. Nawatakia wikendi njema, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri, ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina.